Mapinduzi Stars imesema kuwa imekuwa na ushindi katika ligi hiyo kuanzia mwanzo wa ligi mpaka tamati ni kutokana na kufanya mazoezi kwa juhudi na nidhamu.
Mafanikio yetu kwanza, wachezaji walikuwa wanajituma, walikuwa na moli na tumefanya mazoezi ya kutosha. Kwa Mwenyezi Mungu ametujalia kweli tumeweza kushinda magoli kama haya. Usajili Dar es Salaam, Mwanza, Iringa, Songea na sasa kwa maana hiyo huwa tunakuwa na malengo kwamba lazima tushiriki ligi ya mkoa, tuwakilishe wilaya yetu ya Ludewa, na Mwenyezi Mungu ametujalia kweli tumeweza kuwakilisha, tumeingia ligi kuu mpaka sasa hivi.
Jua tu sisi kikubwa ni mazoezi. Kwanza tumekaa pamoja kambini mwezi mzima na hapa tulikuja kushindana, sio kushiriki. Toka mechi ya kwanza mpaka leo tunaongoza. Mechi ya kwanza tumepiga mtu 10, mechi ya pili goli 3 na hii leo goli 3.
Kocha wa timu ya Makambako Stars anasema kuwa wamepoteza mchezo wao baada ya kuchezeshwa ndivyo sivyo kwenye mchezo wao.
Mwamuzi kuachia offside, goli la kwanza lilikuwa offside kabisa, kaachia. Kwa hiyo imejulisha kwamba kipindi cha kwanza sikuchezeshwa halali kabisa. Nafikiri nikatoa maoni yangu kwa baadhi ya kamisa pale, akaenda kurekebisha yale. Lakini kwa hiyo tena mwamuzi sasa kutoka baada ya mwamuzi wa pembeni likahamia mwamuzi wa katikati. Mwamuzi wa katikati kwa kweli akafanyaje? Akawa anachezesha.
Baada ya filimbi ya mwisho kupulizwa, yanatokea haya. Mwenyekiti wa chama cha mpira wanawake mkoa wa Njombe anasema kuwa vijana hawakuelewa kuwa kuna kufunga na kufungwa.
Mafunzo madogo ambayo yatakiwa hawa wachezaji wapewe elimu ya nidhamu na jinsi gani ya kuelewa kama mchezo unapochezwa kuna vitu viwili vya kuweza kuangalia. Je, ni kufungwa au kufungwa? Kwa hiyo ni mchezo ambao unatakiwa uendeshwe hivyo.
Wachezaji wa kike wanacheza kama vijana wa kiume. Wadau na mashabiki wanajitokeza kutazama mpira huo. Wanasema mpira wa watoto wa kike nao ni mtamu, lakini waliojitokeza ni wachache katika uwanja wa Sabasaba mkoani Njombe ambako fainali hiyo imechezwa.